Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Juzi niligusia kidogo juu ya mtu mmoja ambaye alifanya mambo ya utapeli mahala. Mnakumbuka eh? Sasa siku ile ninasema kumbe ni Roho tu aliniongoza. Huyo mtu alikuwa ameshafanya utapeli kwingine tena. Kwa hiyo si tunamuombea aokolewe, ndio kitu kikubwa tu hicho. Kwa hiyo ninaposema hivi ni ili kuweka tahadhari kwa wengine kwamba sina uhusiano na mtu yeyote ambaye namtuma kufanya huduma popote. Kwa hiyo mtu asije akaja popote kwa jina langu akidai ametumwa na mimi, sina kitu kama hicho. Kanisa hili linafanya kazi kupitia wachungaji wanaotambuliwa. Kwa hiyo kama kuna mchungaji mahala fulani, huyu ambaye anatambuliwa na kanisa, kama kuna jambo nitapitia kwake na si vinginevyo. Namba yetu ambayo ni namba maalum, yani official ya Mahubiri TV ni hii hapa, ndio naitaja. Isije ikatumika namba nyingine yoyote. Tunao namba ya hapa, tuna nyingine ya Marekani ambayo nitaitaja pia hapa hapa, ili mtu asije akajitokeza akasema mimi niko nchi fulani. Hapana, na kutajia namba za kwetu rasmi ambayo inatumika official ni hii ifuatayo. Kwa walioko nje ya nchi, tunaanza na jumlisha 255 93 22 83. Nirudie tena. Narudia. Jumlisha 255. Sawa? 755 932 283. Kuna maana nilichanganya? Nilichanganya wapi? Ndio maana ya kurudia. Sasa ngoja nirudie sasa. Bado tuko duniani. Jumlisha 255. Hiyo tuko sawa eh? 755. Niko sawa? 932. Alafu 283. Hapo tuko sawa eh? Nafikiri pia ataiandika hapo ili wanaoiona waweze kunakili vizuri. Sasa ya Marekani, kwa wale ambao wako Marekani na Canada, nao ninawapatia ya kwao. Kama nikikuta hapa, nikikosa hata kesho. Yaani mtu kadanganya watu huko na amekula pesa za watu. Sasa ya jana nafikiri tulikuwa na mzee Kikula akasikia ile simu na yeye pia. Ya jana mpaka amesema kwamba kuna simu amenipa Samsung sijui ngapi. Mungu atusaidie jamani. Sasa hii tunaepusha tu wengine wasije wakaingizwa kwenye matatizo. Wale wa Marekani ni 515 441 4962. 515 441 4962. Huyu ni mtu wetu ambaye yuko Marekani na Canada. Yeye kazi yake anawaelekeza watu wanaojitoa kumpokea Yesu makanisa ambao wanaweza kwenda kwa ajili ya ubatizo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo huyu ndio unaweza ukampigia kama uko Canada, uko Marekani, uko wapi, atakuelekeza kanisa la kwenda. Vinginevyo hao wengine wote ambao wanajidai Ni watu tu ambao wanatafuta namna ya kujipatia kipato. Hata hivyo hatuna uadui nao, kwa sababu tunajua sio wao, ila ni shetani tu ndani yao. Siku akiwatoka watakuwa wahubiri wa injili wazuri, hawataibia watu. Haleluya, haleluya. Naamini hilo limekaa sawa sawa. Sasa jambo la tatu ambalo natamani kulisema, tuwe kwenye maombi sana kwa ajili ya vipindi hivi. Kila wakati omba, ikiwa ni usiku Mungu akukumbusha omba, kwa sababu tuko vitani na adui hajalala, kwa na sisi tusilale. Sawa sawa. Asante sana. Leo tunaangalia somo muhimu sana lenye kichwa kinachosema kuomba ahadi za Mungu. Nimesemaje? Ni somo muhimu sana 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 sana. Kuomba ahadi za Mungu. Mwandishi au mwandaaji wa hili somo, nimependa namna ambavyo ameweka somo hili. Ana vitu fulani ambavyo nimegundua tunafanana, vitu kadhaa ambavyo nimeviona tunafanana sana. Nilivishangaa sana. Huyu bwana pia naye ameandika kitabu kuhusu maombi, kama vile ambavyo na mimi nimeandika kitabu hiki. Lengo la hivi vitabu ni kuwasaidia wasomaji waweze kusimama bila kutegemea mtu mwingine. Tunaelewana hapo eh? Ndio Ukristo wenyewe huu. Kama kuna kitu kizuri ambacho kimekusaidia kiroho, share na wengine pia. Sikia maneno yake ya awali. Kwanza kitabu ambacho ameanza nacho ni kitabu cha Mathayo sura ya 7. Sura ya 7 Mathayo.
Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ndio. Ombeni nanyi,
tafuteni nanyi mtaona,
Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafanya nini? Ishia tu hapo. Sasa naomba mnitazame wote mlioko hapa ili nielezee kitu hapo. Kuna vitu Mungu hawezi kukupatia mpaka uombe. Ila kuna vitu atakupatia automatic. Tunaelewana hapo? Ni sawa na wewe na mtoto wako pale nyumbani. Kuna vitu lazima utampatia hata kama hajakuambia. Lakini kuna vitu itabidi umpatie pale ambapo amekuambia. Na kuna saa unaweza kumwambia, mbona hujasema? Sikujua una shida kama hii. Mungu naye yuko hivyo hivyo. Mahala fulani Yesu akamwambia wanafunzi wake, ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Akawaambia, hata sasa hamjafanya nini? Hamjaomba. Yaani anawaangalia anasema, laiti mngelisema kuna vitu ningewafanyieni tayari. Napenda kujitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi nyumbani kwangu, hata kama nimelala usiku, watoto wangu wakishtuka au akiita yeyote, utafikiri nilikuwa sijalala. Hata wengine nikiwaambia, unajua usiku niliamka nikaenda nikafanya ABCD, yaani watu nyumbani wanashangaa, ulimsikia mtoto hata kama akiota. Yaani kama vile nimelala hivi huku masikio nimeyatega. Mara kadhaa mpaka nikajiuliza sasa, hivi ninalala kabisa au mbona akilia tu mara ya kwanza? Nikifika pale nashangaa kumbe tu alikuwa anaota tu. Kesho yake huwa nauliza mmoja wapo, iwe ni Junior ama ni Dani, nauliza, jana mbona ulikuwa unasumbua? Sasa mimi sijasumbua. Mbona ulikuwa unaita fulani? Nakumbuka ni watu ambao nikisema vile nasema tulikuwa tunacheza naye huyo, najua kumbe ni ndoto. Lakini baadaye nikasema hivi, ikiwa mimi mzazi wa kidunia ambaye tayari dhambi ya asili imeniathiri naweza kumsikia mtoto wangu akiita kwa kiwango hiki, habari gani juu ya baba yangu aliye mbinguni? Haleluya. Yuko tayari kunisaidia hata kabla sijasema. Na ndugu zangu mlioko hapa na mnaonifuatilia vizuri, shetani hataki tujue upendo wa Baba alionao kwetu na umakini wake kwetu. Hataki, anatuficha hili, maana anajua siku tukijua misongo itaisha. Martin Luther nafikiri ni kati ya watu ambao mnawafahamu sana, watu mnaopenda historia ya kanisa. Martin Luther ni Ni kati ya waasisi wa awali kabisa wa kanisa la Lutheran. Siku moja akiwa anasoma ukasisi au padri, alikuwa ni mtu ambaye anapenda ukamilifu. Nikisema ukamilifu unanielewa? Yaani ni wale watu ambao wanataka kila kitu kiwe katika mstari ulionyooka. Na alisumbuliwa na hili kwenye maisha yake. Anasoma kuwa kiongozi wa dini, kasisi, kuwa padri, lakini wakati huo akajikuta kuna dhambi anapambana nazo maishani. Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo akawa anahangaika sasa, itakuwaje, itakuwaje? Siku moja akiwa yuko katika maktaba ya kanisa Katoliki katika chuo chao cha upadri, akapambana na kitabu cha Warumi. Ninamnukuu mchungaji Jackie Sikwera anasema, hakuna mtu aliyesoma kitabu cha Warumi chote akabaki kama alivyo. Anasema ni either kilimchanganya, tuko sawa sawa eh? Au kilimbadilisha kabisa. Luther akakutana na andiko ambalo linaonyesha kwamba tunahesabiwa haki kwa imani. Yaani tunahesabiwa haki bure. Yaani tunaondolewa dhambi zetu hata kama hatujaona kwa nini? Kwa macho. Lakini zimefutwa. Yaani tunakuwa watakatifu hata kama tunajiona ni wachafu. Inaingia akilini hiyo? Alivyoona hilo sasa akasema nitafuatilia somo vizuri. Mbona ninachofundishwa darasani ni tofauti na hiki hapa? Darasani naambiwa kwamba kama nina dhambi, walikuwa na ngazi zao, walikuwa wanatembea. Tena wanatembea kwa magoti. Alafu wakati ule kanisa lilikuwa linauza msamaha. Unaweza ukalipia hela ukapewa cheti cha dhambi za mpaka tarehe 30 mwezi Januari. Unalipia. Luther akashtuka akasema, hivi inakuwa kuwaje hii? Basi Shetani alipojua kwamba Luther ameanza kujua haki inayopatikana kwa njia ya imani, akaanza kumsakama. Mungu akamwonyesha Luther katika ndoto. Haleluya. Kwenye kile kitabu changu cha namna kusikia sauti ya Mungu, kuna mahali nimeelezea Mungu anavyoongea nasi kupitia ndoto. Luther wakati yuko kwenye ile ndoto, akaona listi ya dhambi zake za ukweli, sio za kudanganyia. Za nini? Zimeandikwa hapo zote, zimetajwa. Akatazama, akaziangalia, asema hizi ni za kweli kabisa. Ndipo akaanza kusikia mashtaka moyoni, na mojawapo ya mashtaka anayosikia ni haya: unasoma kuwa padri. Ingekuwa ni leo kwetu sisi Protestants tungesema unasoma kuwa mchungaji, lakini bado angalia mambo yako haya. Akayatazama, akayatazama, anasema karatasi imeshikiliwa yenye listi ya dhambi. Luther akaanza kuangalia chini kwa aibu, akasikia kama moyo unataka kupasuka, lakini akasikia sauti nyingine ikisema kwa mbali, ondoa mkono wako. Akagundua kumbe aliyeshikilia karatasi ameishikilia namna hii. Mnaona mkono wangu ulivyo eh? Kwa hiyo ameishikilia kama amegandamiza, karatasi inaonekana kwenye listi, lakini kumbe kuna kitu amekificha. Ndipo aliposikia sauti ya ondoa mkono wako, yule mtu akaondoa mkono. Alivyoondoa, Luther akaona kuna maneno yamefichwa pale, yameandikwa hivi, zimefutwa zote. Haleluya. Shetani hataki ujue kwamba zimefutwa ngapi? Zote. Hata hapa ninavyoongea, ninaongea na watu ambao unahangaishwa na kumbukumbu ya dhambi zilizopita. Hata ukipiga magoti kuomba, unakumbushwa mambo uliyofanya, na zinakuja katika uhalisia wake, na sio visingizio, ni za ukweli. Leo nataka nikuambie hili: Mungu anaposamehe dhambi hakumbuki tena. Sisi ndio tuna tabia ya kukumbuka. Tulipokuwa Tarime nilikusamehe, tukahamia Mwanza mjini ukarudia hili nikakusamehe tena. Sasa tuko Iringa umerudia yale yale. Tunadhani na Mungu yuko. Mungu akikusamehe mara moja ukakosea kesho kutwa, nisikilize vizuri hapa, Ukakosea kesho kutwa, ukienda kuomba msamaha, Mungu hasemi mbona juzi ulikuja kwa dhambi hii. Mungu anakuona kana kwamba umekuja kwenye dhambi fresh. Haleluya. Najua wale ambao wanaamini mrengo huu wakinisikiza hivi wanasema anarahisisha injili. Sikiliza upande wa pili ubaya wake. Huu unaokuambia kwamba ukirudia anazikumbuka tena, wanadhani wakikuambia hivyo ndivyo utaacha kutenda dhambi. Tuko sawa sawa eh? Lakini ukweli uko hivi, wanakuingiza kwenye hatia kubwa zaidi ambayo inakukosesha ujasiri wa kuja kuomba msamaha. Na shetani anafurahia hiyo, maana anajua akikufunga na kamba ya hatia mbinguni huendi. Tunaanza kuelewana sasa. Wanasema hivi, ndugu zangu mlioko hapa, huwezi kushinda dhambi kwa makatazo. Ha? Huwezi. Dhambi tunaishinda kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Paulo anasema kama ingelikuwa ni haki inayopatikana kwa matendo mazuri, anasema mimi nilikuwa namba moja. Anasema kwanza kwa kabila ni Mwisraeli, kwa taifa ni Mwisraeli, kwa kabila ni Mbenyamin. Anasema kwa kuishika Torati nilitahiriwa siku ya 8. Kana kwamba anasema nimeshikishwa Torati tangu nikiwa mdogo. Anasema ukija kuangalia madhehebu, nimesema kitu gani? Madhehebu. Unajua sasa hivi Wakristo tulioko hapa tuko madhehebu mengi. Unaweza kufikiri yameanzia leo. Wayahudi, dini ya Kiyahudi ilikuwa na madhehebu mengi. Moja kati ya madhehebu wanaitwa Mafarisayo. Naongea na watu waona binadamu. Dhehebu la pili walikuwa wanaitwa Masadukayo. Kulikuwa na dhehebu la tatu, hawa walikuwa wanaitwa Waziloti au Waselote. Ingekuwa kwenye Uislamu tunawaita ni Ansar Sunna hao. Ndio sawa sawa eh? Ila katika Ukristo kuna Wakristo wa itikadi kali pia. Ila kwa Mafarisayo ingekuwa leo tungeita Wasabato. Mbona mnaniangalia vibaya jamani? Masadukayo ni wale ambao wao walikuwa na imani tofauti kidogo, ili tuangalie kwenye madhehebu ya leo tungewahitaji. Mafarisayo wao walikuwa wanaamini kwamba ili uokolewe lazima ushike sheria zote. Simeshawajua automatic ni akina nani hao eh? Usikose hata hii moja. Na walikuwa ili kulinda sheria ya vyakula halali na visivyo halali, walikuwa wanachuja maji. Umenielewa? Ukimuuliza kwa nini unachuja maji, anasema kuna wadudu wanaweza kuingia na Torati imesema nisile vitu najisi. Ndio maana Yesu akawaambia mnachuja mbu, mnameza nini? Ngamia. Ndio maana hilo fungu hilo aliwaponda hata wenyewe. Masadukayo walikuwa wanasema hivi. Masadukayo wao wanasema maisha ni sasa, tafuta hela kwa bidii. Umesikia Masadukayo hao eh? Pata hela zako, kula, maana baada ya hapo hata ufufuo haupo. Ndio maana waligombana na Yesu kuhusu ufufuo wa wafu. Wasema wewe unaamini? Ili Yesu akisema naamini ufufuo, wasema kumbe ni Farisayo. Tuko sawa sawa? Waselote au Waziloti wao walikuwa wanasema serikali na dini lazima vichanganywe kwa kitu kimoja, na ili watu watii lazima wachapwe, na wanaopinga wauawe. Hao ni Waselote hao. Wako wengi wengi wengi. Kuna Wanazarayo. Wanazarayo leo tungeita Rastafarian. Wao walikuwa hawanyoi nywele na ndevu. Si tunafahamu Rasta? Kwa hiyo ukimpinga Rasta nakwambia hata Yesu alikuwa rasi. Sasa sikia. Kwa habari ya hayo madhehebu, Paulo anasema yeye alikuwa ni Farisayo, maana alishika Torati yote. Anasema lakini Siku nilipokutana na Yesu, haleluya, nikaona kile ambacho level ya utakatifu ambayo Mungu anaitaka. Anasema nilipoiangalia Mungu alivyonifunulia, nikaona utakatifu wake anaotaka ukoje, nikalinganisha na wa kwangu nilio nao. Anasema nikahesabu mambo yote kuwa kama, msiogope kusema, ndivyo imeandikwa. Yaani ule uzuri wake wote, yale ambayo tunasema haya ni mazuri, tunasema huyu ni mtakatifu, anasema utakatifu wake mbele za Mungu aliona kama mavi. Anasema nilipoona hivyo sasa ndipo nikakubali haki inayopatikana kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake. Najua kuna mtu ananitazama hivi anasema, mchungaji, ukisema haki inayopatikana kwa Kristo peke yake maana yake ni nini? Ngoja nikupe mfano. Hili koti langu nilovaa hapa limeficha mengi. Tuko sawa sawa? Hamwezi kujua huenda shati langu limetoboka huko nyuma. Tuko sawa eh? Huku mkaniona niko smart nimevaa tai, lakini kumbe huko nyuma lina nini? Lina matobo. Haki kwa matendo maana yake ni kwamba unaweza ukamwona mtu yuko smart huku, tukamwona yuko ana matendo mazuri hapa, lakini akivua koti tukiona yaliyofichika, kumbe ni mchafu kweli kweli. Sasa Yesu anasemaje? Ninavua koti lako wewe na shati lako natoa, ninakuvalisha shati langu, ninakuvalisha na koti langu, ili uingie mbinguni sio kwa shati lako na koti lako, ila kwa shati la kwangu mimi na koti la kwangu mimi. Hapo kujisifu kunatupwa nje, maana mimi siingii mbinguni kwa uzuri wangu, naingia mbinguni kwa uzuri wa Yesu Kristo. Haleluya. Mpaka hapa tulipofikia tu hapo, ukijua hili na ukaliamini, ukafa usiku wa leo, una uhakika wa ufufuo. Haleluya. Haleluya. Na bila kuelewa hili, hata nikija kuongelea ahadi za Mungu hutazielewa. Ukishalikubali hili, ndipo sasa unakuja kwenye hizi ahadi sasa. Hizi ahadi za Mungu anasema ombeni, ombeni, ni mpaka upokee hii kwanza. Umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uamini ya kwamba matendo yako yote machafu na mazuri, nimesema machafu na nini, hayakupeleki wapi? Yanawekwa ili uje upate matendo mazuri ya Yesu Kristo. Baada ya hapo sasa, kuna vitu amekuahidi. Ni kana kwamba anakuambia ni baada ya kupatia hii haki yote hii, kuna vitu huna, inabidi nikupe sasa bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nitoe mfano mwingine tena. Ndugu yangu naomba uje, weka tu Biblia yako hapo chini, simama hapa. Naomba mtu mwingine aje tena hapa, yeyote wa kujitolea, mzee wa kanisa, simama hapa. Mzee Mwamsiku, unaweza ukaja? Mzee Mwamsiku, nimependa uje kwa sababu ya hilo koti lako, na utajua sababu yake. Njoo hapa hivi. Huyu bwana amehukumiwa kunyongwa, maana ameua. Tuko sawa eh? Haki yake ni nini? Ni kunyongwa. Huyu bwana, tabia ninazosema hana, nasema tu jamani kwa ajili ya kufundishia. Huyu bwana anakunywa pombe, anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya, ni mgomvi. Asipopigana kwa siku hajisikii raha. Yaani asipopigana anaumwa kabisa. Sasa katika ugomvi wake huo akaua mtu, mashahidi wote wakiwa wanaona. Huyu ndiye jaji, ndiye anayehukumu. Huyu jaji kwa mujibu wa sheria anasema haki kabisa, Ni ili huyu bwana atakiwa afanye nini? Hadi sio unyonge uachie katikati. Ndiyo haki yake. Tuko sawa sawa? Sasa sikia. Sisi kupitia Adamu wote ni wauaji. Maana kwa bahati mbaya sana tulizaliwa wakati ameshakula tunda. Yaani tungezaliwa kabla hajala angenyongwa kivyake. Lakini kwa sababu tumezaliwa baada, na sisi tunanyongwa. Sasa huyu anamwakilisha Yesu Kristo. Haleluya. Akaona kizazi chetu chote kitakavyonyongwa, akasema hapana. Mwisho akasema hivi, mimi na uwezo wa kunyongwa alafu nikatokeza upande wa pili, ila hawa hawana. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, huyu akamwambia jaji, je, inawezekana nikanyongwa kwa niaba ya huyu? Jaji akasema inawezekana. Ndipo huyu anaachwa, nenda sasa. Anakuwa huru. Huyu anakuja ananyongwa kwa niaba ya yule. Tuko sawa sawa? Niwaulizeni swali. Yule alivyoachwa kuwa huru, tabia zake za pombe zipo au hazipo? Zipo bado. Tunaelewana sasa eh? Bangi anavuta au havuti? Na ugomvi huko? Je, huyu tungemuona ana akili gani kama angelimsaidia yule kuacha pombe, amsaidie kuacha bangi, amsaidie ugomvi, lakini amwache anyongwe? Ni akili hiyo kweli? Kipi cha kwanza ambacho huyu alitakiwa akifanya? Amkomboe? Nisikilize. Mungu anajua kabisa we ni mlevi, anajua kabisa we ni mzinzi, anajua kabisa we ni mgomvi, lakini hahangaiki na hivyo kwanza. Anakutoa kwanza kwenye kunyongwa. Haleluya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asinyongwe, bali apate uzima wa nini? Kwa hiyo aliyenyongwa kwa niaba yetu ni nani? Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Akanyongwa. Sasa tupotea kabisa bwana, tuchukulie kama umeshanyongwa sasa kabisa. Lakini baadaye akafufuka. Haleluya. Sasa anachofanya ni nini baada ya hapo sasa? Anasema kwa sababu huyu amewekwa huru, anampenda, anaumia kwa ajili yake, ndipo tunapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kansela, mshauri. Mimi ni mshauri nasaha, nadili na watu wenye matabia mabovu, lakini hii kazi tumeiga kwa Roho Mtakatifu. Sasa ndiye Roho Mtakatifu yuko busy na yule mtu wetu mgomvi aliyeua. Sasa anahakikisha anamsaidia kuacha ugomvi. Kwenye psychology inaitwa anger management. Anamsaidia huyu. Wakati huyu bwana akiona watu anafanya anasonya, wasiomjua anasema mtu gani yule ambaye anasonya? Kansela wake anasema hamjui nilipomtoa. Huko nyuma alikuwa hasonyi. Yaani aikwambia nitakupiga, ushakula ngumi 7. Kwa ninyi mnamuona leo akiwa anasonya, mimi napongeza, nasema amepiga hatua kubwa. Unaanza kuona mtazamo wa kiroho wa watu dhidi yetu na Mungu dhidi yetu, mitazamo miwili tofauti kabisa. Mungu anasema nilimtoa kwenye kunyongwa kwanza, aliua huyu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa baada ya hapo huyu anaambiwa kuna ahadi nimekupatia. Moja hapo ya ahadi, nitakupeleka kwa kansela bure, Roho Mtakatifu. Lakini cha pili, kwa sababu ulikuwa umeondoka kwenye familia yako, na mali zako zilichukuliwa maana walijua unakwenda kunyongwa, nitakupa nyumba bure. Haleluya. Baada ya kuokolewa kuna ahadi tumeahidiwa, ndizo naenda kuzidadavua sasa. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikuulize swali kabla sijadadavua. Je, yuko mtu katikati yetu hapa ambaye anasema, mchungaji, kwa kweli nilikuwa kwenye dini, ila nilikuwa nadhani nina jitihada fulani natakiwa kuzifanya ili niokolewe, ila leo kwa mara ya kwanza nimejua kumbe ninaokolewa bure. Ndipo mengine yafuate. Kama unasema mbele za Mungu kwa haki kabisa, hapa nilipo sasa hivi malaika wanatutazama, unasema mchungaji, kwa haki kabisa hili nimelielewa leo kwa mara ya kwanza, nyoosha mkono wako, kuna kitu nataka nikuongoze kabla ya hapa. Usiogope, fumba macho yako hapo hapo ulipo. Kwa umenyoosha mkono hivyo hivyo. Baba, hawa walionyoosha mikono, pamoja na kwamba walikuwa na ushirika kwenye makanisa yao, lakini leo wanakupokea rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia leo wana uhakika wa wokovu kwa jina la Yesu. Amen. Tunaingia kwenye zile ahadi sasa. Ndipo anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Pewa.
Mtapewa. Sikia hii. Huwezi kuomba ukapewa kitu kama hujapokea wokovu. Kuna hata pale nyumbani kwako, jamani, tuongeeni tu kweli, pale nyumbani kwako pale kuna chakula ambacho unasema hiki piga ua, watakula wanangu tu. Kuna chakula cha wageni, wananitazama vibaya, ngoja nidadavue kidogo. Sikiliza, kuna kitu ambacho najua hiki mke wangu anapenda. Natoa tu mfano. Mara nyingi napenda kumchukulia kuku wa kuchoma. Nikimleta yule kuku pale nyumbani, watoto waking'ang'ania, namwambia hey, stop. Nini baba? Naambia hii sio ya kwenu, hii ni ya mama yenu. Akipenda atawapa, ila acheni ikae hapo hapo. Kwa nini? Kuna upendo wangu kwa watoto na kuna upendo wangu kwa mke wangu, havifanani. Tunaanza kuelewana sasa. Sikia hii, japo kwa ulimwengu unaweza usinielewa akaona kama Mungu ni mbabe, lakini ngoja nikwambie, kuna vitu special Mungu ameviweka kwa ajili yako. Wale ambao hawajampokea hawapewi. Haleluya. Yaani hivyo wakisogea, Yesu anambia hey, stop. Kwa nini nasema hivi ni watoto wangu? Na ipo kwenye Biblia kabisa. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo. Wanafunzi wake wakambana wakamwambia, mbona unaongea kwa mafumbo? Anasema ili wasikie alafu wasielewe. Maana hii sio ya kwao. Haleluya. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wao bado. Haleluya.
Amen.
Special for you kabisa. Na ngoja niwaambieni, kuna baadhi ya watu kwenye familia zetu hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna saa wanapata faida kwa sababu ya uwepo wetu kwenye nyumba zao. Utashangaa sana hii. Ngoja nikwambie hili kidogo. Na rafiki yangu, familia yao yote walikumbwa na vitu fulani fulani ambavyo visivyofaa. Natumia tasfida kidogo. Yeye akawa anaenda vizuri. Siku moja, kati ya wale ambao wanahusika kuharibia ile familia, Kujua kwamba yule ni rafiki yangu. Siku moja akaropoka akasema, wengine wote tumewaweza, lakini huyu tumeshindwa, kwa sababu kila tukijaribu kuna mtu tunamuona ni rafiki yake, tunakuta ile nguvu iliyoko kule iko mpaka kwake. Yule ndio akasema nini? Ni nani? Kabidi aanze kuuliza kuuliza kuuliza. Baadaye ndio akasema, aisee, nikwambie, unamfahamu mchungaji fulani? Ni rafiki yangu hivi. Na baadaye wale kuelezea sura wanayoiona exactly. Hata mimi sikujua, ndipo nilifunuliwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kwamba kumbe hivi vitu vipo. Nikajua kumbe ndio sababu kuna baadhi ya watu unaweza ukawa nao kwenye maisha wakaleta balaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ikatokea kwenye familia yenu mna mmoja ambaye amempokea Yesu, ni bahati. Haleluya. Ngoja niongeze hili kidogo. Kuna bwana mmoja amebatizwa mwaka jana, lakini alikuwa anamfadhili kijana mmoja shule ya sekondari, na huyu kijana kila wakati alikuwa anamweka huyu mtu kwenye maombi. Siku moja alivyokata kumsaidia, yule bwana akaanza kufilisika. Na ikatokea tu kwa bahati, tunatumia neno bahati maana sisi ni Waswahili, lakini tunajua mbele za Mungu hakuna bahati, kila kitu kinapangwa. Akapata pesa tena, akamsaidia yule kijana. Alivyomsaidia tu akarudi kwenye mstari. Sasa wasiojua wanasema huyu kijana nyota yake ni nzuri, ndio maana una hakuna. Watoto wa Mungu mlioko hapa na wale ambao mnanisikiliza hamjampokea Yesu, usidanganyike. Tuna special faida maalum ambazo tunazipata baada ya kumpokea Yesu Kristo. Mpaka Yesu kuna sana anaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa bali marafiki. Anasema kwa kuwa mtumwa hajui anachofanya bwana wake, lakini ninyi mnajua. Sasa sikia hapa, mtoto wa Mungu uliyeko hapa unanitazama. Sio kwamba kila siku vitu vitaenda kama tunavyotaka. Ha? Kuna saa vitaenda tofauti. Sio kwa sababu Mungu ametuacha, ila ni kwa sababu anatupenda. Ni ngumu hiyo, ngoja niirudie. Kuna wakati vitu vitaenda tofauti na tunavyotaka. Sio kwa sababu Mungu anatuchukia, ila ni kwa sababu Mungu anatupenda. Ndio maana vimeenda tofauti na tunavyotaka. Niweke vizuri hiyo. Kila kitu ambacho anataka mtoto wako unampa. Kwa nini?